Pia Misri yamesema mengi. Wewe kama shabiki wa Simba, tatizo lilikuwa wapi hasa?
Quality ilikwenda kuamua. Kuna muda mwingine kwenye football inaanza imani, kuamini timu yako namna ambavyo unavyokwenda kupambana na hiyo timu ambayo unakwenda kupambana nayo, sio? Mashabiki wote wa Simba tuliamini 100% kwa namna ambavyo tulivyoamini timu yetu, tuliweka matumaini mbele ya kuona namna ambavyo tunavuka kwenda nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini tumekwenda kutolewa na klabu bora kwa ubora katika bara la Afrika. Lakini haina maana kwa sababu tumetolewa na klabu ya ubora kwenye bara la Afrika tulizike na lio. Kwa hiyo tumekubali, tumepoteza, tumepokea kwa uchungu, na ndio maana wana Simba kila mmoja anatoa maoni yake, kujionea vijana mjini kila mmoja anatoa nyongo yake, ili kuhakikisha kwamba kupeleka ujumbe kwa viongozi waweze kukaa kutafakari, kuangalia namna ambavyo ya kufanya ili mwakani Simba iende nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni matokeo ambayo yametuumiza sana wana Simba. Lakini kuna muda mwingine moja ya maumivu na kupelekea sababu ya kukupeleka kwenye tiba ya kutafuta dawa ili maumivu yasiende kukukuta tena. Kwa hiyo tumepokea kwa uchungu, lakini kuna muda lazima tusahau, kwa sababu Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele tugange
yajayo. Watu wanalaumu uongozi kwamba wanaleta wachezaji ambao pengine sio quality ya kuwafikisha kule ambako nyewe mnataka, hasa hasa nusu finali. Hii nalo wewe unazungumzia?
Ni mitazamo ambayo mimi naheshimu. Ni mitazamo ya wana Simba ambayo mimi siwezi kuidoubt. Lakini kubwa lazima niwaambie tu, tuna haki ya msingi kupeleka maoni juu ya uongozi wetu. Tuna haki ya msingi kupeleka malalamiko kwa viongozi wetu. Tuna haki ya kutema nyongo juu ya uongozi wetu. Lakini pindi hivi vitu vyote nilivyovitaja vinakuongoza, lakini cha kwanza busara na hekima ikuongoze namna ambavyo unavyotakiwa kupeleka nini ujumbe wako. Moja, yawezekana ukahisi kwamba hawa viongozi nilioteua kuna jambo jema na jambo zuri wanaweza kulileta kwetu. Wakikosa kulipata lile jambo ambalo wao walikuwa na matumaini kutoka kwako, lazima kelele na minong'ono iwepo. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kwanza niwapongeze sana mashabiki wa Simba, wale wote wanaotoa maoni yao, lakini pia nipeleke rai kwa mashabiki wa Simba, busara na hekima ya uongozi namna ambavyo ya kutoa maoni.
Okay, hii swala pia limejaribu kuleta kama mgawanyiko. GB 64 tunaona naye analalamika kwa namna yake, na miongoni mwa vitu pia alivyosema huenda Yanga wasingedhulumiwa goli pengine labda wangeenda na vitu. Wewe unaizungumziaje?
GB ni mwanadamu kama mimi. GB ana mtazamo wake kama mimi, sio? Mimi nafikiri tuheshimu mtazamo wa GB 64. Ni mwana Simba, ni mtu ambaye tunapambana naye kwenye hamasa. Kuna muda lazima tuheshimu mtazamo wake. Kwa hiyo yeye ana mtazamo wake na mimi na mtazamo wangu. Kwa hiyo ni ngumu sana kuzungumzia mtazamo wa GB 64. Ana macho yake. Yawezekana skrini yake ni kubwa kuliko ya kwangu, aliona uhaki na uhalali wa goli la Yanga, utamkatalia? Yawezekana mimi skrini yangu ni ndogo, sikuona uhalali wa goli la Yanga, utanikatalia? Lakini kwenye football kuna mtu amepewa mamlaka ya kwenda kufanya maamuzi ndani ya dakika 90. Ukisoma sheria namba 5 ya FIFA, aliopewa mamlaka ya kwenda kufanya maamuzi katika ule mchezo ni mwamuzi. Mwamuzi amesemaje? Kama mwamuzi amesema sio goli, kama yuko mtu anasema goli lakini akubali mamlaka ya kusema yeye goli anayo. Nimesema mtazamo wa kwake, tuheshimu mtazamo wake, lakini tukubaliane na mtu ambaye aliopewa mamlaka kutoa nini maamuzi. Aliopewa maamuzi amesema sio.
Hapo hapo watani zenu wa jadi ndo wanaonekana kujipakulia minyama kwamba wao wamepambana, wamekufa kiume, lakini nyie ni kama mmeenda kuliaibisha taifa, mmekufa huku na kule.
Sifa ya mwanadamu siku zote kujisifia mwenyewe katika jambo ambalo unalifanya. Na ndio taratibu wa vitabu vya dini, si ndio? Kusoma vitabu vya dini pale Yesu anasema mimi ndimi njia ya uzima wa kweli, huwezi kwenda kwa Baba. Kajisifia.
Ukirudi katika Uislamu kuna aya moja ndogo Mungu anasema kul huwallahu ahad. Sema Mungu wapongeze wamejisifia. Na siku zote mwanadamu usisubiri usifiwe. Mwanadamu unatakiwa ufanyeje? Ujisifie. Sisi tunasimama mbele ya kamera. Leo niko mbele ya Mawengi TV kutoka Tabora, anasema kwamba sisi tuna haki ya kujisifia kwa sababu tumecheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika mara 5. Yanga wakubaliani na sifa hizo na tuta sisi nyinyi hamna sifa hizo, nyinyi mnaitwa mwaka robo. Hizo ndio sifa za Simba na Yanga. Kwa hiyo wao kama wanajipakulia manyama wana haki, kama jinsi ambavyo wanavyojipakulia manyama. Ndugu yangu Masau Bwire anazungumza na timu bora, kama alivyojipakulia menyama dada yangu kutoka Tabora Christina Mwagara, si ndio? Juzi amesema wana mpango kwenda kumchukua goalkeeper Mamelodi, wanamtizama kwa jicho lingine. Kwa hiyo swala la kujipakulia menyama ni jambo la kawaida. Kwa hiyo wapongeze, waendelee kujipakulia menyama.